Karibu Mwamba, karibu Tanzania, karibu Chuma. Ibrahim Traore ni kelele au ni sauti za Watanzania walizokuwa wanazipaza sana kumkaribisha Mwamba Ibrahim Traore katika ardhi hii ya Bongo, ardhi ya Tanzania, kwenye mkutano wa nishati uliowakutanisha wakuu mbalimbali wa mataifa. Lakini Traore hajaweza kufika, jambo lililowaumiza sana wadau wengi, hususan wanaompenda sana Traore. Sasa sijajua sababu ni nini. Mpoki Kamina Buya Mwandagasia anayo majibu hapa hewani. Mpoki.
Cha msingi tu ni kwamba lazima pia ujiulize kwa nini mnamwita mwamba Ibrahim Traore. Najua kwa nini umwite mwamba Ibrahim Traore, lakini pia vile vile kwa nini Ibrahim Traore amekuwa ni chachu, yaani popote pale anapokanyaga amekuwa ni dhahabu, na watu wengi, sio tu sisi vijana, sio tu sisi wachambuzi, sio tu wanasiasa, lakini kila mtu, mpaka viongozi, mpaka marais, popote pale ambapo anasikia Traore anakanyaga, imekuwa ni kama vile ni lulu. Hata alivyokuwa kule Urusi, alivyoingia Urusi watu walimshangaa sana, kwa sababu kwanza ni kiongozi wa aina yake ambaye kwa kipindi kama hiki hatuwezi kuwa na kiongozi wa aina ile. Ndio maana Donald Trump anakuambia we have to protect Elon Musk, ona kwamba kuwa na mtu kama Elon Musk ndani ya Marekani ni furaha ya aina yake, lakini ni bahati ya aina yake. Pia kuwa na mtu kama Ibrahim Traore Mwakilembe ni furaha ya aina yake, pia ni bahati ya aina yake. Kwa hiyo popote anapokanyaga lazima watu wawe na shauku ya kuweza kumuona ni mtu wa namna gani, ni Ibrahim Traore ni mtu kweli au ni stori tu au pengine ni misyuka. Lakini ifahamike tu kwamba Ibrahim Traore ni kijana huyu mwenye miaka ambaye hata miaka 40 hana, ambaye aliingia madarakani mwaka 2022 kwa ajili wazee walimwamini, wazee wa Burkinabe, wazee wa Burkina Faso walimwamini kwamba Traore ndio mtu pekee anayeweza kulivusha taifa hilo la Burkina Faso kipindi hiki ambacho hali ni ngumu ya kiuchumi, viongozi wamekuwa na wazembe sana, tofauti na unajua Traore ni kiongozi, hapo wengine wote ni mawakala wa shetani. Mwalimu Ibrahim Traore ni kiongozi, lakini wengine wote unawaona wote hawa ni mawakala wa shetani. Mawakala wa shetani wako wengi sana, lakini ifahamike tu kwamba ni mzalendo. Cha kwanza ni mzalendo kabisa, ambaye ndani ya miaka hii yote mitatu tangu ameingia madarakani amefanya maajabu makubwa sana, na anaendelea kufanya maajabu makubwa. Kwa kifupi ni kwamba hatuna mengi sana kumzungumzia sana katika hilo, isipokuwa tunasema wewe Mungu Baba Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, vinavyoonekana visivyoonekana, ukapate kumpa kijana huyu maisha marefu zaidi, tukapate kushuhudia maajabu zaidi, sababu viongozi wengine wanacheza sindimba, yaani viongozi wengine wao wanacheza tu, lakini Traore anafanya kazi. Ndio maana wakati mwingine Mwakilembe inakuwa kwa mtu kama huyo, kwa umri kama ule, na tulitamani sana pengine wakina nani huyu Julius Malema Afrika Kusini, ilikuwa kidogo, ingekuwa ndo Traore wetu sasa hivi, lakini kwa bahati mbaya sana naye amekuwa amekengeuka, nchi ya Afrika Kusini imekengeuka, wameingia wazungu madarakani, ANC imekufa, yani motisha hakuna. Imefika hatua wakina Julius Malema wamekuwa ni motivational speaker. Mwakilembe wamekuwa ni motivational speaker. Sasa Traore sio motivational speaker, Traore ni zaidi ya hapo. Kwa mwalimu
Ni mtendaji.
ifahamike tu hivyo kwamba basi mwamba huyu
Sasa Mwandagasia,
naam.
swali ni moja sasa, kwa nini hajaja Tanzania? Sababu zinazomfanya Ibrahim Traore asikanyage Tanzania wakati tulimtarajia sana sana, tulitarajia mno. Sasa sababu kubwa ni nini zinazosababisha?
Kumbe ndio ilikuwa swali, kumbe ndio ilikuwa swali hilo Mwakilembe.
Ndiyo.
Mwalimu wanasema kwamba vizuri huwa vidumu Mwakilembe, na kama vizuri huwa vidumu basi lazima tuwe makini sana kuvitunza ili viweze kudumu. Na wakati mwingine viongozi machachari kama kina Ibrahim Traore ni viongozi ambao wako makini sana. Kumbuka kuna vita vinaendelea sasa hivi duniani kati ya Urusi na Ukraine. Nazungumzia kati ya Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky. Na kumbuka mtu ambaye ameisaidia sana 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 Burkina Faso sio mwingine ni Vladimir Putin, bila kumsahau hayati Yevgeny Prigozhin mwenyewe. Na wakati huo huo kumbuka Ibrahim Traore amefukuza Mfaransa pale Burkina Faso.
Mfaransa amefukuzwa kama, yani kama amefukuzwa kama mbwa koko, yani amefukuzwa ile toka kaoge, yani amefukuzwa kwa aibu kubwa sana. Na sio tu kufukuzwa, na miradi yake yote imepigwa pini, yani lugha zimepigwa, mpaka lugha imepigwa pini, mpaka lugha ya Kifaransa imepigwa pini Mwakilembe.
Mm.
Yani mianya yote ambayo Mfaransa amekuwa akitumia kunyonya rasilimali za Burkina Faso imezibwa. Kwa hiyo hiyo imesababisha mpaka Ufaransa kufika hatua kuanza kupata umeme wa mgao, kitu ambacho hatujawahi kukizoea kwa kipindi cha miaka 50. Ufaransa umeme hujawahi kuzoea miaka 50. Kwa Mwakilembe, nakumbuka Mfaransa ndo adui mkubwa wa Vladimir Putin.
Mhm.
Sawa, adui mkubwa wa Vladimir Putin. Na ukumbuke vile vile Mwakilembe, hawa watu wa magharibi hao, watu wa magharibi hao wana mawakala wao dunia nzima.
Mm.
Wana mawakala wao dunia nzima. Na wakati huo kiongozi aina ya Ibrahim Traore lazima atawindwa tu, usalama wake umekuwa ni mdogo. Kwa moja sababu kubwa
Mhm.
ya kwanza, kwa nini Ibrahim Traore hajakanyaga Tanzania?
Mm.
Kwenye mkutano mkuu wa nishati viongozi wengi wamefika, yeye hajafika. Kwa nini?
Mhm.
Angali vijana, vyombo vya habari za kumshuhudia kwa macho yao wenyewe, lakini hajafika Tanzania.
Mm.
Sababu gani?
Mhm.
Sababu Mwakilembe sio zima la usalama, usalama wake.
Mhm.
Kiongozi kama Traore pia sisi wenyewe hatupendi azuruzuruwe ovyo. Maadui ni wengi. Unapopendwa na wengi, kumbuka pia wako maadui. Na ukishagundua unapendwa, ukaanza kujiachiachia ovyo ovyo kama rais, unapigwa risasi hadharani.
Mm.
Unapigwa risasi hadharani. Kwa hiyo cha kwanza, na hii sio maoni yangu mimi, ni kulingana na taarifa kutoka huko huko kwao Burkina Faso ya kwamba usalama Afrika Mashariki ni mdogo.
Mm. Mhm.
Yaani usalama katika hili anga letu hili usalama ni mdogo. Kwa hiyo nadhani washauri wa rais wa Ibrahim Traore ama kiongozi, sio rais, kiongozi Ibrahim Traore wamemshauri asiweze kufika sababu usalama ni mdogo. Na usalama huo sio tu hapa.
Mhm.
Sio tu hapa. Yaani kwamba yeye kutoka kule kuja mpaka hapa. Kumbuka Ibrahim Traore pale pale ndani ya Burkina Faso amefanyiwa majaribio ya kupinduliwa mara 18.
Mm.
Mara 18. Kwa hawezi kusafiri safiri ovyo ovyo tu, ovyo ovyo tu mnavyotaka, hapana. Lazima pia aangalie na hatua zake. Yaani wanataka kumuua muda wowote ule. Wako maadui wa Mwakilembe. Sisi tunampenda Traore sababu ni mzalendo kupitiliza. Ni mzalendo kupita maelezo, lakini wako wanataka kumuua sababu ameminya mianya ya matapeli wa magharibi. Kwa hiyo hii ni moja sababu kubwa kwa
Sasa nina swali. Nina swali hapo Bwana Mwandagasia, mchambuzi mkuu na mwalimu wa wachambuzi.
naam.
Tunajua Ghana ni taifa ambalo liko kwenye umoja wa ECOWAS. Sijui kama watalitoa, lakini ni taifa mojawapo linalounda umoja wa ECOWAS ambao Mfaransa amekuwa akiutumia huo umoja wa ECOWAS kama kutaka kuwavamia hawa ili waondoe hawa viongozi hawa wa kijeshi kwenye haya mataifa ya Sahel. Lakini pia vile vile tunajua Nana Akufo-Addo ambaye alikuwa ni rais, maana juzi juzi hapa ndo ameingia rais huyu nani John Dramani Mahama. Lakini kabla ya hapo Nana Akufo-Addo alikuwa nchini Marekani, anamwambia Marekani kuwa hana furaha na mapinduzi yanayoendelea kwenye ukanda wa Sahel. Kwa maana yake hana furaha, kama anawapa ujumbe wale kuwa hana furaha na kinachoendelea huku, kama wanaweza wakachukua hatua, wachukue hatua tu za kuja kuvamia. Lakini bado kwenye hili taifa ambalo liko kwenye umoja wa ECOWAS bado huyu Ibrahim Traore aliweza kuhudhuria zile sherehe za uapisho wa John Dramani Mahama. Inakuwaje, how comes asije Tanzania ambako sisi sio hata huo umoja wa ECOWAS? Yani tatizo ni nini hapo? Ndio nataka unieleweshe vizuri ili nikuelewe hapo.
Tatizo Mwakilembe ni usalama wake. Na usalama wake sio kwamba labda atakuja yaani kwamba atakuja kufia hapa Tanzania.
Uh-huh.
Sio kwamba atakuja kufia hapa Tanzania, hapana. Ni umbali kutoka pale Burkina Faso mpaka hapa, cha kwanza.
Okay.
Kumbuka hapa katikati wanapita kwenye anga mataifa mbalimbali ambayo ni vibaraka wa Ufaransa, vibaraka wa mataifa ya magharibi.
Mhm.
Adui mkubwa ni Mfaransa. Adui mkubwa kwanza ni Mfaransa.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo hapo katikati ziko nchi mbalimbali hapo katikati. Wako wahuni mbalimbali hapo katikati.
Mm.
Kwa hiyo wanaangalia kutoka kule mpaka hapa, usalama hapa katikati ukoje?
Mhm.
Je, hakuna wahuni hapo katikati ambao wanaweza pia katungua ndege wakaiangusha chini. Kama kwamba huyu jamaa anapita hii hapa, piga ndege hii kombora.
Mm.
Kwa hiyo usalama ni kutoka kule mpaka hapa, ni kutoka Burkina Faso Afrika Magharibi mpaka Afrika Mashariki ni mbali sana Mwakilembe, ni mbali sana.
Mm.
Kwa hiyo hicho kimemfanya pia aweze kusita kuja hapa. Lakini kingine Mwakilembe, fahamu kwamba hata kule nyumbani kwake anapoondoka kule kwake, kule kwake mara ya kwanza alifanikiwa kwenda Urusi, baadaye akaingia hapo Ghana, sawa.
Mhm. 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 Mm. Mm.
Lakini kule kwake nyumbani ambao amekuwa akiwatembelea ni hawa marafiki zake Mali, Niger, ndio amekuwa mara nyingi akienda huko, kwa sababu kwa usalama huko kwa 500%.
Mhm.
Lakini ukija katika ukanda huu unaposafiri kuja mpaka hapa pana umbali kiasi, umbali mkubwa. Lakini pia vile vile ile nchi anaiatikana kutoka kule mpaka huku. Unajua mapinduzi hayachukui dakika 10.
Mm.
Mapinduzi dakika 10 ile nchi ishapinduliwa tayari. Umeona? Kwa hiyo pia hofu ya kwamba nikiondoka huku nyuma itakuwaje? Kumbuka ile nchi bado ipo katika kimuhemuhe, nchi bado haina utulivu na kurembe.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo imefanya pia asiweze kuzuru ama kufika hapa Tanzania. Lakini kingine cha msingi Mwakilembe ni uhusiano uliopo kati ya nchi. Unajua Tanzania hatunaga maadui sisi, kila mtu rafiki yetu.
Mm.
Mfaransa rafiki yetu, Mchina rafiki yetu, Marekani sisi Uingereza rafiki yetu, Ujerumani rafiki yetu.
Hatufungamani na upande wowote.
Yaani sisi hapa hatufungamani na upande wowote, kila mtu ni rafiki yetu.
Mm.
Lakini sasa hiyo pia kwa nchi ya Burkina Faso wameona kwamba hapana, Tanzania ni nchi ambayo ina uhusiano na Ufaransa, na mtu yoyote ambaye ana uhusiano na Ufaransa basi kwa Traore huyu hawezi kuwa rafiki yake kwa asilimia kubwa. Hawezi kuwa rafiki, anakuwa na matatizo, anakuwa na imani ndogo ama na imani haba. Kwa hiyo hicho pia ambacho ndicho ambacho kilichomponza kuku kwa mganga ni rangi yake.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, fahamu tu hicho ambacho kimetokea. Lakini jambo lingine la msingi zaidi ambalo kwa nini hajaja pengine ni majukumu. Kumbuka Mwakilembe, yule jamaa yuko busy kama yani Traore is very much busy, busy like busy Mwakilembe.
Mm.
Yani yuko busy kuliko nyuki. Yuko busy kuliko nyuki. Hivi mtu anafanya kazi kuliko nyuki, maana yaani maana kwamba majukumu pia pale nyumbani kwake Burkina Faso. Kumbuka yeye ni mtu ambaye anakimbizana na muda, anabana. Yaani anabana paa kwenye kona.
Mm.
Maana ni mtu ambaye ana majukumu mengi.
Mm.
Majukumu pia nyumbani kama rais wa nchi amemfanya pia Ibrahim Traore asiweze kufika basi hapa Tanzania. Lakini pia kubwa kingine ni kwamba kulikuwa na kikao kikubwa pale, jambo la tatu Mwakilembe.
Mhm.
Kulikuwa na kikao kikubwa cha kamati kubwa, yani kikao baraza la usalama, kama baraza la usalama hivi ndani ya Burkina Faso.
Mm.
Kwa hiyo yeye mwenyewe asingeweza kuhudhuria huku wakati katika nchi yake kuna kikao kikubwa kinachohusiana na swala zima la usalama katika ukanda ule. Hiyo pia imemfanya yeye kama yeye asiweze kupata nafasi ya kuja kutembelea swala zima la kongamano la nishati hapa Tanzania. Lakini ifahamike kwamba ni mdau mzuri na yeye kama yeye hana shida kabisa na mtu yeyote yule, isipokuwa ni kijana ambaye ana majukumu mengi kama sababu ambayo nimeitoa hizo angalau sababu tatu. Lakini jambo lingine Mwakilembe, hata pia machafuko ambayo yanaendelea mashariki mwa Kongo.
Mm.
Wakati mwingine yale machafuko, viongozi wengi hawajafika Tanzania kwenye wamekuja wengi wawakilishi, mawaziri wakuu, si makamu, viongozi wengi wakubwa wa nchi hawajafika. Yaani kama wamefika wazidi 10, na wazidi 10 ambao wamefika, wengi wametuma wawakilishi.
Eh.
Kwa sababu pia wakati mwingine unaangalia viongozi wao, viongozi wakubwa kama kina Ibrahim, mtu anaangalia tena ukanda wenyewe, ukanda kuna utulivu. Kwenye huo ukanda utulivu upo. Sasa hii swala zima la hapa Goma hapa, huyu shetani Paul Kagame anatuharibia, tunafika hatua mpaka tunaonekana wote ni wajinga, wote hatuna akili, wote tupende amani. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya pia ni moja ya sababu. Unajua wako viongozi ambao wanataka utulivu. Kwa Mwakilembe, nadhani huyo ndio Ibrahim Traore, kiongozi wetu huyu ambaye kwa asilimia kubwa yeye kuzungumza kwamba nipeni Kongo, nipeni Kongo ni ndani ya wiki moja tu, ndani ya wiki moja mkinipa Kongo hamna mshenzi hata mmoja atakayekuwa anahangaika hapo Kongo na pita pita ovyo ovyo, hata mmoja. Alizungumza hivyo mwenyewe, nipeni Kongo. Yaani nilimwambia tule tubadilishane, njoo ukae kidogo huko, mimi nikae hapo Kongo ili nikuonyeshe kazi inavyofanywa. Alizungumza hivyo, lakini mtu ni kwamba kuna wauni wengine baadaye wafanye kazi, baadaye wajitume, baadaye wadumishe amani. Mwakilembe, kuwa na nchi bora ni pamoja na kujali wengine.
Mm.
Kujali wengine, sio kuwa unakuwa ni kiongozi alafu unakuwa ni wahovyo, unasababisha vita sehemu nyingine, unafadhili makundi ya ajabu ajabu, unaua watu, tamaa nyingi ya nini? Afrika Mashariki, nchi yetu, ukanda huu ni ukanda wa joto, kwani wazee wa amani. Mwalimu, mimi nikushukuru, lakini kikubwa zaidi wapige 0762155025 ndugu zetu wale, 0762155025 wapate kitabu cha Laana Madaraka Pesa na Damu, wapate kitabu cha Laana na Madaraka basi Pesa na Damu. Mwalimu wa neno la Mungu,
Hey, asante bwana.
Kagame anapumulia mashine
Eh,
muda wowote anaweza akapinduliwa. Kuna hatari ya kupinduliwa Kagame ndani ya Rwanda.
tena. Haya,
Ndio nakwambia sasa, anapumulia mashine.
haya bwana, sawa.
Haya.